Kila siku huwa tunaelezea mbinu za kupungua. Nikielezea naambia watu waanze kula mchana, wasile asubuhi tu, wale mara mbili au mara moja. Kiwaambia watu wale protini zaidi, yale mayai, nyama, samaki. Kiwaambia waache wali, ugali, sijui mikate, ngano, chapati. Waenjoy mwanga wa jua, waache kupaka sunscreen kwa sababu sunscreen ni hormone imbalance. Inahitaji jua kwa ajili ya kupungua. Huwa wanabeza. Leo nimeona post ambayo kwenye mainstream, nasema mainstream media ni hao wanaposti vitu vya udaktari udaktari, na wengi wanakuwa against sana vitu ambavyo tunaviongelea. This poster nimeona I say, nimecheka sana. Same same wamerudia vile vitu ambavyo huwa wanavipinga wao, kwamba si mambo ya homoni. Haya, anakwambia kula mara mbili, usile asubuhi, kula protini, protini ukataza sijui mayai yanasababisha cholesterol, nyama sijui ni mbaya. Kwamba mwanga wa jua, siku hizi mtu anapaka sunscreen hapa, anaingia zake ofisini, akitoka hapo kwenye gari, akitoka hapo nyumbani ameshapaka sunscreen chungu nzima, anapata mwanga wa jua dakika 5 dakika 10, anajimwagilia sunscreen, anashangaa kwani bado hapungui. Unazidi kusababisha hormone imbalances kwenye mwili wako, unazidi kutengeneza matatizo kuliko faida. So take care of yourself, kwa sababu hata hawa ambao ulikuwa unategemea kuwa wanakutetea siku hizi, hao wameanza kukiongea ambacho tunakiongea siku zote. Yeah, ukitaka kupungua ni easy. Anza kula baadaye, usile asubuhi. Sawa? Kula mara moja mara mbili inatosha, no snack in between. Kula protini ya kutosha. Sawa? Yani nyama enjoy ya kutosha, nyama zenye mafuta enjoy sana, mayai kula mengi sana kadri uwezavyo. Hakuna matatizo ya hivi vyakula. Wali cut off kabisa. Hata hizo wanga tata ikiwezekana punguza. Okay, usio unakula kila siku. Sijui mikate, sijui chapati, maandazi, hivyo yote achana navyo. Enjoy mwanga wa jua, relax, enjoy. Wameongezea hapa na vitu kama magnesium. Yeah. Tembea, enjoy mwanga wa jua, you will burn, yani utapungua. Mwanga wa jua huwezi kukuumiza. Kinachokuumiza wewe ni unakula matakataka kiasi kwamba ngozi yako inashindwa kuadapt. Na wengi wanasema sijui ngozi yangu itapungua. No, ngozi yako inaungua lakini haiwi vile vile. Ndio maana una makovu mengine yameanza kupotea kwa sababu ngozi ya binadamu ina tabia kujiondoa na kuitengeneza ngozi mpya. Kwa sababu seli zako zinafanya repair kila baada ya siku 30. So it's okay. Unaungua kwa sababu ulizoea sunscreen. Baada hapo unapata ngozi mpya. Yeah, kwa enjoy mafuta ya nazi kupaka na acha kutumia malosheni makemikali ya ajabu ajabu kwa sababu hana msingi wowote. Bahati mbaya anaingia ndani yako anazidi kuharibu figo. Ukitumia anaharibu, kinapita, lazima kipitie kwenye figo, lazima kipitie kwenye ini, kila ambacho kinaingia kwenye damu.